Dozen Selection.
Hapa kulikuwa na tukio la ufuturishaji kutoka kwa Friends of Mama Samia.
Friends of Samia Suluhu Hassan wakiongozwa na DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, chawa wa mama.
Yeah, Friends of Samia. Chawa wa Samia. Sawa, Mwijaku. Haraka haraka tuambie kitu ambacho kilikuwa kinajiri na kwa nini nimechagua kituo hiki.
Mimi kwanza, kama utakuwa unanifuatilia kila mwaka, huwa hapa ndo ninapofuturisha. Mara ya kwanza nilikuja kufuturu na watu wangu wa nyumbani, yani ahlal bait, mke wangu, mtoto wangu na marafiki zangu. Mara ya pili nikaja nikafuturu na rafiki yangu Salum Hussein mweupe, tulikaa hapo, unakumbuka eh.
I remember. Tulikuja wote.
Kwa hiyo baada ya kuona hapa kuna uhitaji, unajua hakuna kitu kizito kinaniuia kila siku kwenye kichwa changu, mtu nyumba yako alafu unaigeuza kuwa sehemu ya kuishi watoto yatima. Hiyo inanishtua. Alafu la pili, ukiangalia eneo lenyewe iko wapi Sinza. Mama angeamua kuuza hapa shilingi ngapi?
Oh, hela nyingi sana.
Umeona? Lakini ameamua, watu wanashusha magorofa, lakini alisema mimi nitakaa na watoto yatima.
Alafu ni barabarani.
Ni barabarani, lakini amesema mimi nitakaa na watoto yatima tule kidogo ninachokipata. Ile mimi kwangu inanifikirisha sana. Mimi na wewe leo hatuwezi. Mimi nyumbani kwangu tu kusema nimuite mtu akae wiki mbili mwezi mmoja siwezi. Nitamuuliza unaenda wapi? Ondoka, tafuta kwa kukaa. Hata wewe mwandishi huwezi kukaa na watoto wa nyumba kwenye nyumba yako, tutaka kujiacha kwa nyumba yako kuwe na garden kuwe na nini. Lakini mama huyu ameweza. Ndio maana mimi nikasema hapana. Mimi nilikuja na wazo. Nikasema hebu niwashirikishe Friend of Samia. Nataka kufuturisha na kidogo hichi. Nitapata wapi support? Nikakaa nikafuata makampuni ambayo nidhamini, wakanipa kidogo, lakini nikafuata Friend of Samia, marafiki wa Rais Samia. Wakasema mbona jambo lako zuri, twende, kwa sababu hao unawafuturisha mayatima pia ni marafiki wa Samia. Kwa hiyo mimi nikasema, nikachagua eneo, nikachagua ile eneo, lakini mimi nikasema na mimi nina watu wangu wa damu, watu wangu wa kufa na kuzikana, ambaye la kwangu lolote nikilipata yeye analo. Huwezi kuamini, mimi nimemwandikia message ALIKIBA saa 6 namaliza kufanya ibada na mke wangu saa 6 usiku.
Yes. Mbele jana.
Juzi juzi yeye nimemwandikia, kesho kutwa nafuturisha. Full stop. Akanitumia voice. Unafuturisha nini Mwijaku, mbona message sio haieleweki? Ikaja ya pili, nafuturisha kwenye kituo cha watoto yatima Sinza. Alinijibu akaniambia hao ni maelekezo umenipa, niambie nije saa ngapi niwepo hapo. Sikia hapo. Mimi nikamwambia saa 12 uwe ushafika. Nikatoka hapo nikampigia Aidan. Sikutaka kumwambia eti wewe afu mpigie, a a. Akampigia Aidan, mimi nikaja nikampigia Tommy Flavour. Nikaja nikamwandikia message Maua Sama. Marafiki zangu nimewachagua ambao nawaona nione kwenye jambo langu ili watakuja. Lakini nikaja kugundua kumbe wale wote ninachokifanya kwao wanakitamani.
Wanakipenda.
Alafu nikazingatia wao nao ni Friends of Samia, nikaambia kama Friends of Samia njooni tule na watoto. Wakaniambia Mwijaku nakuja. Ali ndio mtu wa kwanza kuniambia nitumie location. Sasa mimi niko Bahari Beach, location naituma vipi? Nikaambia Ali mtume mtu aende kituo fulani fulani kwenye kile kituo akutumie location. Ali kamtuma mtu. Imagine kwa pesa yake kamtuma mtu bodaboda kaja kasimama nje kachukua location kajitumia mbwa.
Akamtumia jamaa.
Baadaye aliniambia nimeshafika, location ninayo tayari niko njiani. Tommy Flavour alikuwa Morogoro leo. Alikuwa na activation yake ya kijamii. Nimemwandikia message. Mnaweza mkaisa labda ni uongo, Mwijaku labda ngoja, mimi napenda kwenda vitu kwa nili?
Hamna, tunakwambia.
Kwa evidence. Hii hapa. Habari my brother, kwema inshallah brother, jambo la kheri kabisa. Ila yani nimetoka asubuhi hii nimeingia Moro. Kuna mchongo nimekuja kufuatia, lakini inshallah business nitarudi. Morogoro masaa 4. Unanielewa? Morogoro masaa 4. Kachelewa kutoka lakini kaendesha na kawai. Mpaka nimwambia unaendeshaje gari usifanye hivyo, akamwambia hapana. Jambo lako ni jambo letu.
Alikuwa na wana.
Katika watu waliofika hapa kuna wengine ambao uliwaalika wameshindwa kufika au hao uliwachagua ndio wamefika?
Hapana, mimi nilikuwa nachagua tu kualika. Siwezi kualika. Mimi sio wasanii wenu mliozoea. Unaalika kundi la watu, mimi nina watu wangu specific. Mimi siwezi kuniambia kuna watu siwezi kualika hapa.
Kama nani?
Mtu mimi fikiri kama shughuli kama nitamwalikaje mtu kama Mwambino? Kwa sababu atakuja kuniletea mashua hapa, aniletee walinzi, mimi nipo na watoto wanaleta walinzi wa nini? Leta mabouncer wa nini?